Marehemu alizaliwa na baba yake na mama yake, ilhali baba yake aliruka mimba baada ya marehemu kuzaliwa.
My Lord.
Alilewa na babu
Sikulewa, alilelewa.
Oh, alilelewa na babu ya nyanya yake.
I wonder.
Hii ni baada ya mama yake kwenda ughaibuni.
This man.
Haya, masomo. Marehemu alilemewa na masomo.
You be mumu.
Eh?
Si kulemewa, ni masomo ilimkataa.
Oh, samahani. Masomo alikataliwa, eh? Marehemu alikataliwa na masomo akiwa darasa la kwanza. Baadaye mwalimu wake akapata mimba na kuacha hiyo kazi. Kwa hivyo marehemu hakupata nafasi ya kuendelea na masomo.
My Lord.
Okay. Kutahiri. Marehemu hakutahiri.
Traditional.
Oh, naambiwa marehemu alitahiri. Hapa ni kama walikosea.
Alipelekwa kwa James.
Oh, sawa sawa. Kuishi kwake na watu. Marehemu aliishi vyema. Hapana. Marehemu aliishi vyema na watu kwani alikopa watu madeni bali hakulipa. Kuoa. Marehemu hakuoa.
Photo.
Bibi alipotea. Alikuwa aoe, bibi akapotea.
Oh, marehemu alikuwa karibu kuoa lakini bibi akapotea kabla hajamuoa.
It is small.
Kazi. Kazi ya marehemu ilikuwa ni kuzurura tu. Mwisho, kifo.
My Lord.
Marehemu alianza kuwindwa na kifo kitambo sana, kwani aliwahi kupigwa risasi na bunduki ile ya AK47 lakini akaponea buchubuchu.
I wonder.
Oh, buchubuchu. Oh, okay. Marehemu pia aliwahi kumwagiliwa uji moto mwilini na akakatwa mgongo wake na shoka alipokutwa kwa bibi ya wenyewe. Lakini tarehe 6 mwezi huu marehemu siku zake ziliweza kufika ukingoni, kwani keki aliyokuwa anaikula, keki ya Malkia ama kwa lugha nyingine Queen Cake, iliweza kumnyoga marehemu na sukari na marehemu akafa.
God have mercy upon us.
Kwa hivyo
Ni ongezea ile statement ni alitupee nani
Oh, marehemu alipeanwa na ameenda.